Canada imechagua small communities 18, I mean 18 small communities ambazo zinatafuta foreigners workers katika sekta ya healthcare, construction, agriculture, manufacturing, transportation, education, hospitality na sekta nyingine nyingi sana. Kwa hivyo baadhi ya community hizi zinatafuta watu kama vile nurses, caregivers, cooks, welders, electricians, truck driver, teachers, mechanics, farm workers pamoja na factory workers. Kwa hivyo nadhani hautakosa kwenye hizi 18 communities ambazo naenda kukutangazia. Kitu ambacho nitakifanya katika video hii hapa, nitakupatia 18 communities zote, nitazitaja majina, afu nitakupatia aina ya kazi ambayo inapatikana kwenye hizo community. Utakachonifanyia wewe ni kuwasikiliza kwa makini vizuri kuanzia mwanzo hadi mwisho. Chagua community, yani town ambayo ungetaka, kijiji ambacho ungetaka kuhamia, uniambie kupitia comment section, afu unisikilize vizuri, utaniambia experience ni yako ni gani, ama ujuzi wa kazi yako ambao ungeitaka ni upi, kutokana na kazi ambazo nitazitaja ambazo zinapatikana kwa kila community. Kupitia hapo basi, video itakayofuata sasa ya pili nitakuelekeza kwa makini nini unatakiwa kufanya ili upate hizi nafasi, kwa sababu nafasi ziko ni 18 communities, yani 18, yani kama tuseme ni vijiji ama vimiji vidogo 18 ambavyo vinataka watu kwa sasa. Na hii ni programu mpya ambayo nilikuambia lazima niifanyie kazi kupitia Leza TV. Stay tuned, mtu wangu wa nguvu. Ya, kama kawaida niseme tu karibu kupitia channel yetu ya Power ya Leza TV. Kama unavyojua hapa tunakupatia general education, yani elimu ya jumla kuhusu immigration Canada. Tunatoa elimu kuhusu LMIA, Express Entry, Provincial Nominee Program na AIP na all legal immigration pathway ambazo ni za Canada. Nakumbuka hatuitishi pesa, hatutozi pesa kwa mtu yoyote, hatulipishi wala hatuuzi kazi. Mafunzo yetu tunaitoa kwa bure na usaidizi wetu tunaotoa kwa bure. Kama ungetaka kujiunga na community yangu ama watu wangu ambao tunatoa mafunzo pamoja, basi hakikisha unagusa linki ambayo iko kwa description ya hii video ambayo ni ya channel yetu ya Leza TV. Kupitia hiyo link kwenye bio ya Leza TV channel unaweza kupata namba yangu ya simu ambayo inaisha na 4017 kwa maelezo zaidi, ama labda kama ungetaka usaidizi zaidi basi. Lakini kumbuka hatutozi pesa wala hatufanyi biashara ya kazi za Canada. Heka akilini hilo. Twende kazi, mtu wangu wa nguvu, nikueleze kwa makini kile ambacho utakifaidika katika video hii hapa. Pia nitakusaidia ili usichanganye program ambazo zinaitwa RCIP na RNIP ya zamani. Hii RNIP ya zamani ambayo ni Rural and Northern Immigration Pilot ama Pilot, ambayo ni RNIP, ilifungwa kwa application mpya, yani kwa sasa hakuna application kwenye RNIP, lakini program ambayo inafanya kazi kwa sasa ni RCIP. Nitakueleza kwa makini kila kitu, ndio maana nimekuambia tega sikio, maana hii inaweza kuwa nafasi yako ya kipekee ambayo itabadilisha kila kitu. So usichanganye, hakikisha unasikiliza hizi 18 community kwa makini na nikupatie aina ya kazi ambayo inapatikana kila sehemu. Kazi yako ni kufanya nini? Sikiliza kwa makini, chagua kazi ambayo unaona wewe hii unaimudu ama unaiweza, una experience, una elimu, afu tuendelee na mambo. Tuanze namba moja bila kupoteza muda. Inaitwa Pictou County ambayo inapatikana Nova Scotia. Hii Pictou County ambayo inapatikana Nova Scotia iko ndani ya AIP, yani Atlantic kule upande wa Nova Scotia. Kazi ambazo zinapatikana pale ni kazi kama vile healthcare and pharmacy, yani hapa tuko kwenye mambo ya afya, accounting and bookkeeping, accounting na kupanga labda vitabu na vitu kama hizo, cyber security and data, automotive and truck mechanics, yani mambo ya magari pamoja na wale mafundi magari ama mafundi gereji, mechanics nadhani mnaelewa, ama mechanics.
Construction, ujenzi, manufacturing kwenye viwanda, wood processing, mambo ya miti, kukata kuni na kupanga vitu kama hizo, pia food processing, yani mambo ya viwanda vya chakula. Kwa hivyo hizo ndio kazi ambazo zinapatikana huku Pictou County, Nova Scotia. Na applicant wenye experience ya healthcare, manufacturing, construction au mechanics wanaweza kuangalia community hii, yani pale nadhani utakuwa na nafasi kama wewe uko mtu unataka kazi ya aina hizo ambazo nimezitaja, hiyo community itakufaa zaidi. Namba 2 ni North Bay, Ontario. Huku North Bay, Ontario inapatikana ndani ya province ya Ontario, lakini priority opportunities zinapatikana kwenye kazi kama vile pia healthcare, construction, manufacturing, mining, mambo ya madini, engineering, information technology, finance pamoja accounting pamoja na education, yani mambo ya elimu kama wale teachers, zile zinaitwa early childhood education, kufundisha watoto, yani nursery ya watoto na vitu kama hivi. Examples ni registered nurses ambao wanahitajika huku, licensed practical nurses ambao wako na license tayari, software developers, network technicians, engineers, bookkeepers pamoja na manufacturing workers. Tunaposikia manufacturing, yani ni watu ambao wazalishaji ama wanaozalisha vitu. Kitu muhimu pia ya kuzingatia hapa pia security guard na administrative assistant ziliondolewa kwenye North Bay priority list kuanzia Julai 2026 baada ya need zao kuwa ndogo, yani security hawahitajiki hapa kwenye hii province, so nilikwambia uzingatie kwa makini. Number 3 ni Sudbury, Ontario bado. Sudbury, Ontario yo iko mahali mbili, iko katika RCIP pamoja na FCIP. Hii FCIP ni francophone. Hapa ni kwa wale watu pia ambao wanaongea Kifaransa. Yaani ukiwa Mfaransa ama Mwingereza unaweza kwenda Ontario, hata kama Ontario ni province ya Waingereza, lakini kama unaweza kuongea Kifaransa basi hata hapa unaweza kupata nafasi. Hii ni strong sana. Strong yake pale ni mining na industrial community, yani ni sehemu ambapo kuna mambo ya madini sana sana na mambo ya viwanda. Kazi zinaweza kupatikana pale haraka sana ni mining, engineering, healthcare, construction, skilled trade, heavy equipment operators, truck driver, automotive na heavy duty mechanics. Yani automotive ni magari na mashini yale ya kutengeneza barabara kama mabulldozer, excavator, makatapila na mashini zingine. Social services, agriculture, business administrations pia ni miongoni mwa watu vitu ambavyo vina kazi ambazo zinapatikana pale Sudbury. Iko Ontario na ni nzuri kwa French speaking candidate kupitia FCIP. Kwa hivyo kama unaweza kuzungumza Kifaransa pia hii ni nzuri, lakini hata ukizungumza Kiingereza bado uko mahali salama. Number 4 ni inaitwa Timmins, Ontario. Bado tuko kwenye province ya Ontario. Timmins pia inashiriki nayo katika RCIP pamoja na FCIP. FCIP ni ile ya Francophone. Priority jobs ambazo ziko pale, registered and licensed practical nurses, yani watu ambao wako na vibali na wanafanya kazi ya nurse, wauguzi wanahitajika. Nurse aid, wasaidizi wa manasi yani. Teachers, walimu wanahitaji. Early childhood education wanahitajika ama educators. Social service workers, welders, mechanics, heavy equipment operators, mining workers, manufacturing workers, agriculture workers, accounting na administration pia workers nao wanahitajika pale. Timmins inaweza kuwafaa candidate wenye English au French kulingana na program ya job ambayo ama na job offer ambayo wataipata. Number 5 ni Sault Ste Marie, Ontario. Sault Ste ama Sault Ste Ni Sault Ste Marie, I think. Ina opportunity kwenye healthcare, education, na child care, social service, business, finance, manufacturing, steel production, yani kule wana viwanda vya chuma sana, aviation, maintenance, trade, transportation, sales and service, yani watu wa kuuza, lakini pia na kazi mbalimbali mbali zote zinapatikana. Job zinaweza kujumuisha kama vile accountant, early childhood educators, mechanics, welders, engineers, manufacturing workers na health professionals. Namba 6, Thunder Bay, mining, forestry, yani mashamba na misitu, manufacturing, healthcare, education, construction, tourism, transportation. Job zinaweza kujumuisha nursing, nurses, nurse aid, administrative workers, electricians, plumber, carpenter, welders, mechanics, truck driver, social service workers na factory workers. Nadhani video hii itawasaidia sana watu wangu. Ehe, nyingine inaitwa namba 7 ni Steinbach, Manitoba. Province ni Manitoba, community ama town ndogo inaitwa Steinbach. Steinbach ni strong kwa agriculture, food processing pamoja na manufacturing region, yani huko ndio kwenye vitu kama hivyo vinapatikana. Opportunities zinaweza kupatikana kwenye agriculture na agribusiness, yani mambo yote masuala ya kilimo huko inapatikana, mboga mboga na vitu kama hivyo, mashamba kuvuna na kila kitu. Manufacturing, trucking and logistics, kusafirisha na kufanya zile madelivery ya vitu. Healthcare, veterinary services, mambo ya wanyama wanyama pale. Pharmacy, construction, technology, child and elder care, caregiver, kulinda watoto pamoja na wale watu wazee. Kama mnavyojua hizi kazi za wazee ndio dada zetu wengi wanafanya Saudi Arabia. Kwa hivyo hii inaitwa Steinbach ya Manitoba inaweza kuwa nzuri, pamoja pia na food processing. Example ni nurses, pharmacists, veterinarians, civil engineers, construction estimators, yani construction estimators, IT, project managers, child care workers pamoja na manufacturing workers. Number 8. Yaani nimeanza kusweat na sijafika mwisho. Hey, video itakuwa ndefu lakini sikiliza kwa makini. Altona inaitwa Altona Rhineland, Manitoba, Rhineland, Manitoba pia. Community hii ina opportunities za kazi kwenye agriculture, livestock production, yani mifugo kama vile kuku, mbuzi, kondoo, wanafuga ng'ombe na minyama mingine mingi kule. Food processing, manufacturing, healthcare, child care, welding, heavy duty mechanics, machine operator, customer services pia zinapatikana kule. Job zinaweza kujumuisha farm workers, livestock workers, industrial butchers, yani wakata nyama kwenye viwanda vya nyama, ndio kazi nyingi za huku sana. Food processing laborer, welders, machine operator, nurses, nurse aid, early childhood education. Kwa hivyo inapatikana pia huko. Namba 9 ndio tunafika katikati, Brandon, Manitoba. Hii nimeisikia sana Brandon. Ni region center yenye opportunity nyingi sana kwenye sekta ya health, agriculture, food processing, manufacturing, transportation, construction, education pamoja na social services. Kazi zinaweza kujumuisha doctors, nurses, pharmacists, dental hygienist, care aide, truck driver, welders, mechanics, construction workers, industrial butchers na factory workers. Nikisema industrial butchers, jua hapa ni kukata nyama. Yeye hahitaji mambo mengi, kila mtu anaweza kata nyama, ni kujifunza tu na kisu. Number 10, Moose Jaw, Saskatchewan.
Hii Moose Jaw nishaifanya sana, kumbe ili Canada imeselect tena kwa hizi community 18 ambazo zitakusaidia. Moose Jaw ina priority nyingi sana kwenye sekta kama vile business and finance, healthcare, education, social service, sales and services, trade na transportation pamoja na manufacturing. Jobs zinaweza kujumuisha accounting workers, healthcare workers, child care workers, welders, mechanics, truck driver, manufacturing workers, cooks, factory services supervisors pia wanaweza kuhitajika. Muhimu ujue ya kuwa Moose Jaw tayari ikifikisha 2026 quota kwa cooks na retail supervisor, priority occupation inaweza kufungwa ikifikisha allocation yake. Hizi ni story niko nakupatia, sio story za kuokota, ni details tunazitoa ndani. Kwa hivyo information hii niko nakusomea kutoka ndani. Unasikia wanasema katikati ya hii quota yake ya 2026 ya upande wa cooks pamoja na retail supervisor, priority occupation inaweza kufungwa kwa sababu ni kama wameanza kufikia namba ambayo wanataka. So tunachelewa wapi watu wangu mpaka vitu kama hivi vinatupita? Hakikisha unanifuata kwa makini ili uelewe, na part 2 usikose. Namba 11, Claresholm, Alberta ama Alberta wengine wanasema. Hii iko Southern Alberta, yani iko upande wa kusini wa province ya Alberta. Opportunity ambazo ziko pale ni kama agriculture, livestock farming, food production, healthcare, construction, transportation, hospitality, retail na customer services. Kazi ambazo zinapatikana pale zinaweza kujumuisha kazi kama vile farm workers, mashamba, food processing workers, healthcare aid, cooks, food services supervisor, mechanics, truck driver na construction workers. Community number 12, West Kootenay, British Columbia. West Kootenay inajumlisha Castlegar, Trail, Nelson, Rossland, Grand Forks, Creston na surrounding communities. Yaani tu ni tuvijiji tungine tudogo tudogo ama tuvitongoji dogo dogo tunazunguka hii West Kootenay. Naitwa West Kootenay kwa sababu gani? Inaandikwa Kootenay ambayo inapatikana British Columbia. Kazi ambazo ziko pale ni healthcare, mining, forestry, construction, tourism and hospitality, manufacturing, agriculture pamoja na retail and services. Example, nurses, care aid, cooks, hotel workers, construction workers, mechanics, forestry workers, mining support workers na early childhood education pia wanahitajika. Namba 13, North Okanagan Shuswap, mama yangu we, Shuswap, British Columbia. I wish mngekuwa mnaona hii majina. Mengine nitakuwa najaribu kuandika gisi yanasomeka tu. Aha, region hii ina opportunity kwenye healthcare, caregiving, education na childhood, construction, skill trade, transportation, agriculture, manufacturing, tourism pamoja na hospitality. Job zinaweza kupatikana huku ni kama nurses, caregivers, early childhood education, educator, social workers, electricians, plumber, welders, mechanics, drivers, factory workers pamoja na hospitality workers. Inaitwaje hii hapa? Yaani spelling yake ni jina la kwanza Okanagan ni Okanagan, afu la pili ni Shuswap, Shuswap, yani Okanagan Shuswap, British Columbia. Nimepronounce vizuri, ndo hapo sasa. Ni matata sana ndugu yangu. Tunaendelea. Number 14, Peace Riard, North East British Columbia. Hii ni nzuri. Peace Riard ambayo inapatikana North East British Columbia.
Peace Liard inajumlisha Fort St John, Dawson Creek, Chetwynd, Tumbler Ridge, Taylor na Fort Nelson ndio vitongoji pia ambavyo inajumuisha. Region hii ina opportunity ambazo ni za oil and gas, yaani mambo ya mafuta pamoja na gesi, natural resources, construction, heavy equipment operation, transportation, agriculture, healthcare, education and child care, business and administrations. Jobs zinazoweza kupatikana hapa zinajumuisha heavy duty mechanics, industrial mechanics, welders, truck driver, heavy equipment operator, construction workers, nurses, child care workers na administration professionals wanahitajika. Hizi ndizo community 14 kwanza za RCIP. Yaani kwenye RCIP tunapata hizi community ambao ni Rural Community Immigration Program ama Pathway, ndio kwa kifupi inaitwa RCIP, Rural Community Immigration Program. Sasa tuangalie ambazo zinaitwa Francophone Communities zilizobaki, ambayo Sudbury na Timmins tayari tumeshaiongea pale juu. Kwa hivyo hatutazungumzia tena Sudbury pamoja na Timmins, tutazungumzia hizi zingine ambazo zimebaki. Number 15, Acadian Peninsula, New Brunswick. Inaitwa Acadian Peninsula, New Brunswick. Peninsula Acadian ni French speaking region. Hapa wanaongea Kifaransa. Job ambazo zinaweza kupatikana hapa ni administrative assistant, financial advisors, banking and insurance clerk, nurse aide, pharmacy assistant, healthcare support workers, early childhood education, social service workers, cooks, sales workers, welders, electricians, plumber, carpenters, construction laborer, food processing workers. Hii inaweza kuwa option nzuri sana kwa applicant kutoka Afrika wanaozungumza French, which means Congolese, Burundian, Rwandese, hata wa Kenya na Watanzania ambao wamepitia Alliance Française na wanaongea Kifaransa. Hii community inaweza kuwafaa zaidi, lakini hata Waingereza wanahitajika pia kama nilivyosema. 16 inaitwa Superior East Region, Ontario. Superior East Region ambayo pia iko kwa program ya Francophone Community ya Northern Ontario. Kazi zinaweza kujumuisha nurses and nurse aide, paramedical workers, caregivers, elementary and secondary school teachers, early childhood educators, cooks, cleaners, welders, electricians, carpenters, industrial mechanics, automotive and heavy mechanics, heavy equipment operators, and underground miners, forestry and pulp processing workers, pulp processing workers. French pia ni muhimu kwa sababu iko ndani ya FCIP, lakini hata English inaweza. Number 17 ni Saint Pierre Jolys, Manitoba. St Peter ama St Pierre Jolys, Manitoba pia iko kwa Francophone Communities ambayo inapatikana kwenye province ya Manitoba ambayo kule ni wanaongea English 100%, lakini kwa sababu iliingizwa kwenye, yani hapa wanajaribu kupanda watu ambao wanaongea Kifaransa. Ukisikia Francophone program, manake wanajaribu kupanda Wafaransa katika kona zingine za Canada kwa sababu wamejiconcentrate sana Wafaransa Quebec, so serikali wanajaribu kuwapush mbali zaidi pia. Kwa hivyo kazi ambazo zinapatikana pale tuseme ni administration and bookkeeping, healthcare support, education and child care, social service, hospitality, cleaning, baking, Customer service, insurance and banking, sorry, welding, plumbing, agriculture. Example ni administrative assistant, nurse aid, teachers, early childhood educator, cooks, bakers, cleaners, insurance agent, welders, plumber pamoja na farm workers wanahitajika. Ya mwisho number 18, Kelowna, tutasema I think Kelowna, Kelowna, British Columbia. Kelowna iko kwenye FCIP, inalenga French speaking na bilingual workers, yani watu ambao wanaongea wako bilingual, wanaweza kuongea lugha mbili, French pamoja na English. Possible opportunity ambazo zinapatikana hapa: healthcare, skilled trade, education na child care, technology, accounting, business and management, construction, tourism and hospitality, transportation and logistics wanahitajika pale kwa nguvu sana. Jobs zinaweza kujumuisha nurses, care aid, electricians, plumbers, welders, teachers, early childhood educator, web developers, cyber security workers, accountant, chefs, restaurant managers pamoja na construction workers. Important warning, kitu kikubwa ambacho nitakwambia, kazi hizi nilizozitaja zote hapa haziuzwi, ni free. Kwa hivyo kusiwe tapeli yoyote ambaye atachukua video hii akaifanyia marekebisho, akafanyia kazi, afu aanze kukuambia tunauza kazi kutoka kwenye hizi community. Tumia akili. Ndio maana ni vizuri kuangalia video kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tumia akili. Katika part 2 ambayo itafata ya video hii hapa, ambayo nitakuelezea kwa ukweli zaidi nini inahitajika ili upate hizi kazi. Masharti yake ni rahisi sana, lakini lazima unipatie sikio katika part 2 nikuelekeze details moja kwa moja, kwa sababu mwaka unaelekea kuisha na mipango yako inaelekea kufika mwisho wa mwaka huu. Kwa hivyo hakikisha unanifuata vizuri, usikosee kosei. Ndani ya 18 communities, ndugu yangu, ukikosa kwenda kwa moja inamaanisha una matatizo. Matatizo haiko yangu, ni ya kwako. Kwa hivyo hakikisha umesikiliza kwenye part 2 ambayo itafata ya video hii hapa. Nitakuelekeza nini cha kufanya. Unaweza kupata aje hizo kazi kutoka kwa designated employers. Unahitaji experience ya muda gani? Nitakwambia. Je, unahitaji kujua lugha gani na lugha gani ili upate kazi? Nitakwambia. Education settlement yako iko vipi? Je, unahitaji pesa kusafiri? Unahitaji pesa kufika? Nitakwambia kila kitu. Na process inaweza kufanyika wapi? Wapi unafaa kufanyia huu mchakato? Uta-apply kupitia website gani? Nitakwambia. Na kumbuka hii inaweza kukufikisha mpaka mahali utakuwa permanent resident. Kwa hivyo tutajibu maswali yote ambayo uko nayo kupitia part 2. Kwenye comment section ya hii video niambie tu wapi ambapo ungefikiria kwenda, community gani imekupendeza na kazi yako ni gani na una experience ya miaka ngapi. Niambie kupitia comment section. Kumbuka kulike, kushare video hii na watu wengine. Kumbuka na kukumbusha tena, CV nzuri ndio kila kitu. Kwa hivyo ukishatambua kazi yako ni gani, nitafute kupitia link ambayo iko kwa description ya hii video ya WhatsApp channel yangu, ambayo kwa bio ya channel kuna namba yangu ya simu inaisha na 4017, 4017 namba ya Canada. Hakikisha haujaanguka kwa mikono ya mtu ambaye atakusumbua. Hii ni Leza TV, sahani ya jamii. Nakupenda sana. Stay tuned. Hakikisha unatazama part 2 ya video hii. Peace.